Na kusifu waziwazi na kusifu hadharani, hakika wewe mjuzi mtaalamu jikoni, sio wali si mchuzi pilau na biriani.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Tayib, tayib.
Pongezi wastahiki tena za hali ya juu, hasa kwa kipindi hiki makulati sikukuu.
Mhm. Naam.
Si vile jasio keki visheti vya shira juu.
Tayib, tayib.
Hamu yangu haishi nilapo yako mapishi.
Mm. Naam.
Mapishi yako matamu mashallah na kusifu, wapika kitaalamu vyanukia kwa harufu.
Mhm. Mm.
Kula nje ni vigumu ninaogopa uchafu.
Mhm.
Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Naam.
Si vya chumvi si sukari kuvipika wavijua, mapishi yako mazuri hata yanapoungua.
Mashallah.
Hakika wewe hodari saluti na kupatia.
Naam.
Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Tayib.
Kwa kweli wajitahidi mke wangu kwa kupika, wewe ni fundi zaidi kuliko machifukuka.
Mhm. Mashallah.
Mwenzenu nina faidi makulati ya hakika.
Mhm.
Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Haishi. Naam, naam. Twende.
Asante haitoshi kukulipa ningependa, unachoka kwa upishi nikirudi takukanda.
Mhm. Mm.
Waathirika na moshi mapafuni unaganda.
Ehe.
Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Allahu akbar. Naam.
Akubariki Rabbana kwa kule kujitolea, usiku pia mchana mumeo kunipikia.
Amin. Mhm.
Akulipe Maulana pepo isomithilia. Nilapo yako mapishi hamu yangu haishi.
Yako mapishi hamu yangu haishi. Mashallah, mashallah. Wanasema Waswahili kwamba ukikosa kumsifia mke wako nyumbani, atakwenda kusifiwa na sokoni, majiani huko.
Naam. Naam, naam. Na watu wengine huko.
Mashallah umependeza. Tena wanamtaja Allah.
Mm. Mhm.
Mashallah, lakini kumbe ni katika njia ambayo sio sahihi.
Inshallah. Katika njia sio sahihi.
Lakini lazima mume ajifundishe au ajifunze namna ya kumsifia nyumbani mke.
Naam, naam.
Bila shaka na mke pia amsifie mume wake, namshukuru pia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na pengine una lipi la kusema katika hili shairi?
Huyu amesisitiza jambo, amemsifu mkewe, lakini pia amesisitiza jambo. Watu wengi siku hizi hatuna tabia ya kuwasifu wake zetu.
Okay.
Mtu pengine anaweza akapikiwa chakula kizuri akajiramba kabisa, lakini sifa sasa kutoa, anangoja ile siku ambayo pengine kaunguza, ndio umepika nini, ndio chakula gani, ndio hivi, na jambo lake sasa linakuwa halishi.
Mashallah. Akajiramba. Inakuwa shughuli.
Maana kila siku, jana ulipikia nini, jana ulipikia nini, jana, hawezi kusifu kitu kizuri.
Okay. Inakuwa kama okay.
Kwa hiyo hivi sivyo, unatakiwa mtu akakupikia kitu kizuri, unatakiwa ufanye umsifie.
Umpongeze, umsifie.
Na wengine pia anaweza akaja pengine na rafiki yake akamsifu mkewe, yule rafiki yake akamsifu mkewe, yeye akashindwa kumsifu.
Naam, naam. Make rafiki yule mgeni anamsifia, mashallah shemeji yangu inaonekana yuko vizuri, lakini yeye mwenyewe hajawahi hata kumsifu siku moja.
Mashallah, yuko vizuri, haja hata siku moja. Kwa hiyo sio tabia nzuri kwa kweli.
Wanaume kama hawa wakipikiwa vyakula vitamu kama hivi, wanakuwa pale wanakula chakula mashallah kipo vizuri, lakini ule ulimi wake unapata uzito sana kutamka neno mashallah.
Mm. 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 Mashallah, asante.
Anabaki kusema tu
Mm.
Yani hata kusema mashallah mke wangu mashallah leo chakula kiko kimeenda madrasa, maso shule kimeenda madrasa.
Ndiyo,
Hasifii.
Asifii
Lakini asubiri siku ambayo chumvi imeingia nyingi kwa bahati mbaya, au pengine chakula kimeungua, hapo shughuli.
imeingia nyingi. Mm. Mm.
Hapo shughuli.
Shughuli sasa. Naam.